DW Maoni.
Karibuni popote pale mlipo wasikilizaji, kwenye kipindi cha maoni kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Tanzania inajiandaa kwa uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka huu. Kwa mara nyingine, baada ya miaka 5, raia wa taifa hilo la Afrika Mashariki watateremka vituoni kumchagua rais mpya, wabunge na madiwani. Upande wa pili wa taifa hilo lililoundwa kwa kuunganisha madola mawili mwaka 1964, wakazi wa Zanzibar, pamoja na kushiriki uchaguzi jumla wa Jamhuri ya Muungano, wao nao watachagua pia rais mpya na wajumbe wa baraza la wawakilishi wa visiwa hivyo vya bahari ya Hindi. Katika uchaguzi wa rais wa Tanzania mwaka huu wako wagombea 17 walioidhinishwa na tume ya uchaguzi na tayari wamekwishaanza kampeni. Rais wa sasa Samia Suluhu Hassan aliyechukua hatamu za uongozi mwanzoni mwa mwaka 2021 kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa wakati huu John Magufuli, anawania kiti hicho kwa mara ya kwanza kwa tiketi ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM. Samia ambaye amekuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa wa urais nchini Tanzania na mwanamke wa kwanza kuteuliwa kugombea urais kwa tiketi ya CCM, yumkini amekwisha jisafishia njia ya kuchaguliwa kuwa rais kwa miaka 5 inayokuja, kutokana na kile wafuatiliaji wa siasa za nchi hiyo wanakitaja kuwa mazingira yasiyo na ushindani katika uchaguzi wa mwaka huu. Kwa kipimo chochote kile cha kisiasa, mtu anaweza kusema kwa hakika kwamba kwa mara ya kwanza tangu kurejea kwa mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania, uchaguzi wa rais mara hii unafanyika bila ya kuwepo mgombea mwenye nguvu kutoka upande wa upinzani. Chama kikuu cha upinzani nchini humo cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA, ambacho katika chaguzi mbili zilizopita kilisimamisha wagombea waliotoa ushindani mkali kwa CCM kwenye sanduku la kura, hakishiriki uchaguzi mwaka huu. Kilitangaza kuhususia na hata kutishia kwamba kitazuia usifanyike hadi pafanyike mageuzi mapana ya mfumo wa uchaguzi. Chama kingine kinachozingatiwa kuwa cha pili kwa ukubwa upande wa upinzani cha ACT-Wazalendo, mgombea wake wa kiti cha urais wa Tanzania Luhaga Mpina alizuiwa kurejesha fomu mbele ya tume kutokana na msuguano wa ndani ya chama, lakini ACT wenyewe wanadai kilichotokea ilikuwa ni hujuma kuhakikisha Mpina hawanii kiti cha urais. Mazingira ya uchaguzi wa mwaka huu ndio yanazusha maswali mengi kuhusu mwenendo na hatma ya kisiasa ya Tanzania. Kuna hoja kadhaa za kuweka kwenye mizani. Mathalan, uchaguzi wa rais usiojumuisha wagombea wa vyama vikubwa vya upinzani unatoa picha gani kwa demokrasia ya Tanzania? Madai ya uchaguzi kutoka CHADEMA yana uzito kiasi gani, kiasi ya kwenda umbali ya wao kususia uchaguzi? Watanzania wenyewe wanaamini kwamba uchaguzi huu umewapa chaguo la uhakika kuhusu wanasiasa gani watawaongoza miaka 5 inayokuja, na vyama vinavyozingatiwa kuwa vidogo vina nafasi yoyote ya kujiimarisha kupitia uchaguzi huu? Hayo na mengine ndiyo tutayajadili leo kwenye kipindi cha maoni, na mezani nimewaalika Doyo Hassan Doyo, mgombea wa kiti cha urais wa Tanzania kupitia chama cha National League for Democracy NLD, miongoni mwa vyama 17 vilivyosimamisha wagombea kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Doyo ameniambia yuko kwenye mji wa mwambao wa Tanga, anaendelea na kampeni. Huko mjini Dar es Salaam nimemkaribisha Profesa Kitila Mkumbo. Profesa Kitila ni kada wa Chama cha Mapinduzi na yeye sasa ni mgombea wa kiti cha ubunge kupitia CCM kwenye mojawapo ya majimbo ya mji huo wa kibiashara wa Tanzania. Huko huko Dar es Salaam tunajiunga na Bwana John Heche, ni makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Heche amewahi pia kuwa mbunge. Na kule Kilimanjaro, Tanzania, tumepata heshima ya kujiunga na Mama Ananilia Nkya ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya Jukwaa la Katiba nchini Tanzania na mwanaharakati wa siku nyingi wa demokrasia nchini humo. Karibuni nyote kwenye kipindi cha maoni.
Asante.
Mwenyekiti hapa mjini Bonn ni mimi Rashid Chilumba.
Asante sana.
Mniruhusu nianze na Profesa Kitila Mkumbo. Profesa Kitila, nimesema kwenye utangulizi kwamba kwa kipimo chochote kile mtu ambacho atakichagua anaweza kusema bila wasiwasi kwa uchaguzi wa mwaka huu, hasa wa kiti cha urais wa Tanzania, pengine utaingia katika historia ya kutokuwa kabisa na ushindani uliozoeleka tangu Tanzania iliporejea kwenye mfumo wa vyama vingi, na wako wanaoamini chama chako, Chama cha Mapinduzi, ndio chanzo cha mazingira hayo. Ninaamini unawapinga. Kwa nini, Profesa Kitila?
Asante sana kwanza kwa kunishirikisha kwenye kipindi chako hiki muhimu, ili nami niweze kutoa maoni yangu. Niseme kwamba Chama cha Mapinduzi ingekuwa ni timu za mpira, ni moja ya timu 19 ambazo zimesajiliwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi sio refari, ni mchezaji. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kushiriki katika uchaguzi huu kama kawaida, tunajiandaa kushiriki kikamilifu, na tunachofahamu ni kwamba katika timu 19, timu 18 zinashiriki katika uchaguzi huu. Kwa hivyo sisi ni wa 18, kuna vyama vingine 17, na nchi yetu ni nchi ya mfumo wa vyama vingi, sio nchi ya mfumo wa vyama viwili. Kwa hivyo chama kimoja kimeamua kwamba mwaka huu hakiwezi kushiriki kwa sababu ambazo wamezitoa. Sasa hiyo haifanyi kwamba vyama vingine viache kushiriki, kwa sababu ligi ina timu 19. Kwa hiyo timu zingine zinaweza kucheza. Kwa hivyo mazingira ya ushindani, sisi tunafanya kampeni, tutajua baadaye ushindani ulikuwaje baada ya matokeo kutoka. Lakini sisi kama chama hatudharau mchezaji yeyote katika uchaguzi huu. Tunapambana na vyama na tunafanya kampeni kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunashinda nafasi ya urais, nafasi ya ubunge na nafasi ya udiwani. Kwa hiyo ndio jambo la msingi kwetu sisi. Kwa sisi kwa kweli kama chama cha siasa hatuwezi kudharau mshindani wetu yoyote. Tunapambana kama kawaida, kama katika miaka mingine yote ambayo tumeshindana. Huu ni uchaguzi wa 7 na hamu yetu ni kushinda na kushinda vizuri, ili tuweze kuunda, ilimalizie ili tushinde vizuri, tuweze kuunda serikali katika ngazi ya serikali kuu, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia katika serikali za mitaa.
Lakini Profesa Kitila, swali linaloulizwa ndio.
Hiyo ndio hamu yetu kama chama cha siasa.
Lakini Profesa, wanaofuatilia siasa za Tanzania wanachouliza, huo unaoita ushindi utapatikana dhidi ya nani? Bila shaka tutamsikia baadaye mgombea wa kiti cha urais cha NLD. Lakini hata mchambuzi mmoja wa shirika la utangazaji la Uingereza ameandika makala hivi karibuni, Profesa, yenye kichwa alichokipa kinasema kutoka Mkapa dhidi ya Agustino Mrema hadi Samia Suluhu Hassan dhidi ya Mwajuma, akijaribu kufanya ulinganifu wa chaguzi zilizopita ambapo wagombea wa CCM walichuana na wagombea wenye ubavu kutoka upinzani, na mara hii inaonyesha hali haiko hivyo, Profesa.
Sawa. Ndio, sababu sisi kama chama cha siasa hatuna uwezo wa kuchagua nani ashindane na sisi. Vyama vyote vinaamua kushiriki uchaguzi kwa hiari yake. Sisi tumeamua kushiriki kama ambavyo vyama vingine 17 vimeamua kushiriki. Kwa hivyo sasa ikitokea vyama vingine havina ushindani, haliwezi kuwa kosa la CCM. Lakini ninachotaka kusema sisi ni kwamba sisi kama chama cha siasa hatuna dharau kwa mshindani yoyote. Ndio maana unaona tunafanya kampeni kwa nguvu zote. Mimi hapa unavyoniona nipo kwenye gari naelekea kuhutubia mkutano wa hadhara mkubwa sana katika eneo linaloitwa Bakhresa, katika jimbo langu la Ubungo hapa Dar es Salaam. Mgombea urais anafanya kampeni, mgombea wetu mwenza anafanya kampeni, wagombea wetu wa ubunge wanafanya kampeni nchi nzima, hivyo hivyo kwa wagombea udiwani. Sasa hiyo hali ya ushindani, wanaotoa maoni waandishi wa habari ni haki yao kutoa maoni, lakini sisi hatuwezi kulala eti kusema kwamba hatuna ushindani. Sisi tuna ushindani kwa sababu tunavyo vyama ambavyo vinapambana na tume ya uchaguzi ipo. Kwa hivyo ndio kazi ya msingi hiyo. Sisi kwa kweli hatudharau mshindani wetu hata moja.
Asante sana Profesa kwa kutufungulia. Nafahamu unakwenda kwenye mkutano wa kampeni, lakini ninatumai utatuvumilia kwa dakika 10-15 zijazo kushiriki kwenye mjadala huu.
Sawa. Tano hazitazidi 10, 5 mpaka 10 hazitazidi 10 tafadhali.
Nataka kwanza nimsikie John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Umemsikia Profesa kutoka Chama cha Mapinduzi amejenga hoja, anasema chama chako ambacho kinazingatiwa kuwa ndio kikubwa cha upinzani nchini Tanzania hakishiriki uchaguzi wa mwaka huu, na sababu mlizozitoa zinafahamika. Mlikuwa mnadai mageuzi na wakati fulani hata mlitishia kwamba mtazuia uchaguzi usifanyike, lakini hilo linaonekana halitotokea, manake vyama vingine vya upinzani viko ulingoni na vinashiriki uchaguzi wa mwaka huu, na profesa amesema kama ninyi hamshiriki haizuii kuupa uhalali uchaguzi wa mwaka huu. Bado CHADEMA mnaamini uamuzi mliochukua wa kushiriki uchaguzi huu ulikuwa ni wa busara, John Heche?
Nafikiri ni uamuzi wa busara, na ukweli ni kwamba hata yeye anajua kutoka moyoni kwake kwamba hakuna uchaguzi mwaka huu. Na uchaguzi sio kwamba haupo tu kwenye uchaguzi wenyewe wa kitaifa, hakukuwa hata na uchaguzi ndani ya chama chake. Yaani huu mchakato umeanza kuporwa kutoka ndani ya CCM penyewe, ambapo Samia alijiteua mwenyewe. Haijawahi kutokea mtu ana preside kikao, yaani anaongoza kikao kinachofanya uchaguzi wa kumchagua yeye. Wakati wote, hata profesa anajua, hata tukiwa CHADEMA, inapofika wewe ni mgombea, hata ukiwa mwenyekiti unapisha na kuwa mtu mwingine kwenye kiti ili uchaguzi ufanyike. Sasa uchaguzi wa ndani ya CCM wenyewe ambao ulimteua Samia kinyume cha utaratibu wa kanuni za chama chao, ni uchaguzi wa kwanza duniani ambapo mgombea yeye mwenyewe anaongoza kikao kinachomteua. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lakini la pili, twende taratibu nimalize. La pili ni kwamba mpinzani mkuu wa Samia Suluhu Hassan amekamatwa.
Kabla hujaendelea, lakini nilitaka niseme tafadhali bwana Heche, nilitaka niseme Naamini katika maoni uliotoa kuhusiana na uteuzi wa Samia Suluhu Hassan unakubaliana na mimi kwamba wewe sio mtaalamu wa katiba ya chama tawala nchini Tanzania, na wenyewe ndani wanakubaliana kwamba mgombea wao ni Samia Suluhu Hassan na tume imemuidhinisha kugombea urais. Bwana Heche, sio?
Huhitaji kuwa mtaalamu wa katiba kujua kwamba huwezi kuongoza kikao kinachokuteua wewe kuwa mgombea au kuwa mwenyekiti. Lazima upishe kikao hicho. Huwezi kuwa judge of your own cause, haipo duniani. Hiyo ni principle namba moja ya haki. Kwa hiyo huhitaji kuwa mtaalamu wa katiba kulielewa hilo. Lakini la pili, hivyo vinavyoitwa vyama wanavyoshindana navyo kwa ujumla kabisa, ambavyo wamejiandalia wenyewe. Doyo atakubaliana na mimi kwamba amepewa mpaka gari na tume, haijawahi kutokea. Yaani mpinzani wa CCM amewaandalia na wapa hadi wagombea magari washindane nao, havijasimamisha hata nusu ya wagombea wa ubunge na udiwani nchi nzima. Utamuuliza Doyo hapo kwamba yeye ana wagombea kiasi gani wa ubunge nchi nzima, hawafiki hata 10. Hiyo nilikuwa napitia majimbo yote yako 272. Kitendo cha CHADEMA kutokuwepo kwenye uchaguzi, CHADEMA ndio chama chenye uwezo wa kusimamisha wagombea nchi nzima, kila jimbo, au walau kwa 90% na kitu. Sasa hivyo vyama vingine vyote combined vimesimamisha wagombea. Nilikuwa naangalia kwa mfano kanda ya Nyasa, jimbo 32
Bwana Heche, ndio maana swali langu lilikuwa limekuuliza hicho unachokisema ndio ukweli, ndio maana mnazingatiwa kuwa chama kikubwa cha upinzani nchini Tanzania, lakini hamshiriki uchaguzi huu. Kwa hiyo takwimu unazojaribu kutoa kuwa mngeweza kusimamisha wagombea kwenye kila jimbo zinaweza zisiwe na uzito hivi sasa kwa sababu hammo katika mchakato huu. Ndio maana nauliza, uamuzi ule mnadhani ulikuwa ni wa busara?
Zina uzito kwa sababu ungeshiriki vipi uchaguzi ambapo mgombea wako wa urais amekamatwa, amefunguliwa kesi ya uongo ya uhaini ambayo kwa mara ya mwisho kwenye nchi hii ilifunguliwa miaka 42. Chama kimefungiwa kila kona, hakuna kitu mnaruhusiwa kufanya. Huruhusiwi kufanya kikao, huruhusiwi kufanya chochote, unashirikije? Ndio maana nasema mazingira yenyewe Samia aliyoyaandaa ni ya kujipitisha yeye kuwa rais, na hilo jambo sisi tunasema sio kwamba tu tunasema tumesusia, hakutakuwa na uchaguzi, bado tunasisitiza hilo jambo. Na tutazungumza na wananchi katika wakati mwafaka kueleza ni nini wafanye ili tuzuie hali hii ambayo mtu mmoja anajimilikisha uchaguzi wa nchi yetu, anaamua nini kifanyike, anajiteua yeye, anajigeuza kuwa rais kabla hata ya kura za wananchi.
Profesa Kitila, kama bado uko na sisi, unasikia anachokisema John Heche. Katika mazingira haya Chama cha Mapinduzi kikishinda, na kwa hakika wanaofanya tathmini wengi wanaamini katika nafasi ya urais kwa mfano mtashinda kwa kishindo kutokana na vyama mnavyopambana navyo mwaka huu, mtaushabikia kwa bashasha ile ile kama chaguzi zilizopita? Profesa, kama bado uko nasi.
Nipo. Kwanza nieleze mambo mawili ya msingi. La kwanza, anayepitisha mgombea wa chama cha siasa ni vyombo husika. Kwa Chama cha Mapinduzi, muhusika ni mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika tarehe 18 na tarehe 19 Januari, na huo ndio ulimuidhinisha Dr. Samia Suluhu Hassan, na hilo ni jambo la Chama cha Mapinduzi na limetambuliwa kisheria, kikanuni ndani ya CCM, limetambuliwa kisheria katika tume ya uchaguzi. Kwa hiyo halina mgogoro wote, na kwa kweli ni mambo ya Chama cha Mapinduzi. Na shangaa tu wenzetu jinsi ambavyo wanashadadia namna ambavyo mgombea wa CCM amepatikana, kwa sababu ni wao wanakumbuka mwaka 2015 walimbeba Edward Lowassa dakika za majeruhi. Hakuna aliyelalamika, ni mgombea wao muhimu, amekidhi matakwa ya kisheria ya nchi hii. Kwa hiyo halina mgogoro. La pili, hoja kwamba kwa sababu mgombea wao ambaye alikuwa mgombea wao yupo selo, hazina msingi, kwa sababu walishatoa msimamo wa kutokushiriki uchaguzi tangu mwaka 2024. Wao walisema no reform no election. Hawajaanza baada ya Lissu kukamatwa, walishatoa msimamo wao mapema. Ulikuwa ni msimamo wao ambao ulianza mwaka 2024, ukaja ukakaziwa na huyo mwenyekiti wao. Kwa hiyo Lissu amekamatwa baada ya kuwa wameshatoa msimamo. Inamaanisha kwamba hata kama Lissu asingekuwa yupo mahabusu, bado walikuwa na msimamo huo, walishaweka mapema. Ni uamuzi walioufanya, ulikuwa ni uamuzi wa busara au la, dunia itawajaji.
Kwa hiyo jambo la msingi. Sasa juu ya uhalali, uhalali wa uchaguzi unapatikana katika maeneo makubwa matatu. Kwanza ni uhalali wa kisheria. Hakuna shaka kwamba mchakato huu unaendeshwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa sheria zote za uchaguzi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo uhalali wa kisheria hauna mgogoro wote. Wa pili ni uhalali wa kisiasa. Hakuna shaka kwamba maadamu wa Tanzania watashiriki katika uchaguzi huu, watapiga kura, kura zitahesabiwa na mgombea atatangazwa. Hatuna shaka juu ya uhalali wa kisiasa. Na mwisho, uhalali ni delivery
Yaani ninachouliza Profesa ni kwamba kwa hakika kabisa utashangilia Oktoba 29 Samia Suluhu Hassan akitangazwa kuwa mshindi wa kiti cha urais kwa kumshinda ndugu Doyo Hassan Doyo wa NLD ambaye muda sio mrefu nitamkaribisha hapa naye atoe mchango kwenye maoni.
kabisa. Tutashangilia kama kabisa, tutashangilia. Yes, sisi tutashangilia kwa kushinda uchaguzi huu. Kwanza ujue kwamba katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vyama vya upinzani havijawahi kukubali kushindwa, havijawahi kukubali matokeo tangu 1995. Kwa hiyo hili si ugeni. Kwa hiyo sisi tutashangilia, Mungu akitujalia tukashinda, tutashangilia sana ushindi huu, na tunaomba Mungu tushinde vizuri katika ngazi ya urais, katika ngazi ya ubunge, katika ngazi ya udiwani, ili tukaunde dola katika ngazi ya taifa na katika ngazi ya serikali za mitaa. Hiyo ndio hamu yetu. Kwa hiyo nataka nikutaarifu kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika nchi hii kwamba ushindi ukipatikana tutaushangilia sana tena sana.
Asante Profesa. Mama Ananilia Nke, nivumilie kidogo, nitakuja kwako.
Nakushukuru.
Nataka nimalizane kidogo na wanasiasa.
Basi
Nataka nimsikie Doyo Hassan Doyo, mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya NLD. Wako wanaoamini Bwana Doyo, na hapo umesikia kwenye maswali yangu ya mwanzo na michango ya wanasiasa wenzako waliokutangulia kwamba bila CHADEMA, bila ACT-Wazalendo, uchaguzi huu wa mwaka 2025 hauna maana, kwa sababu chama chako cha NLD na vingine vidogo ni wasindikizaji na hamwezi kutoa ushindani wa kweli kwa chama tawala kwenye ngazi zote, iwe ni urais, ubunge na udiwani. Unasemaje Bwana Doyo?
Kwanza nishukuru kupata nafasi ya kuchangia. Kwa kwanza nitoe tahadhari kwa wanasiasa wenzangu, waache dharau. Dharau ambazo anazozungumza Heche zinaonyesha namna gani alivyokuwa na mapungufu ya kiuongozi. Vyama vya siasa haviwezi kupangiwa namna ya kuunga mkono mawazo ya chama fulani. Kwa hiyo wao waendelee kuhangaika na yale mawazo yao ya kutaka kuzuia uchaguzi, kitu ambacho hakitafanikiwa. Lakini kimsingi mimi nimejiandaa na chama kimejiandaa, na hivi tuko kwenye ushindani. Mimi nimezindua kampeni zangu kubwa sana mkoa wa Tanga, na bahati nzuri kituo chenu cha Deutsche Welle kimeripoti baadhi ya sera zangu. Kwa hiyo sisi tuna matumaini makubwa kwamba tunashiriki kwenye uchaguzi ambao tunakwenda kutoa ushindani wa hoja, tunakwenda kutangaza sera zetu. Lakini pia niwakumbushe wasikilizaji, tokea mwaka 95 hakuna chama kilichopata manufaa au kilichoweza kuperform kuishinda CCM ili ionekane sisi kushiriki uchaguzi bila CHADEMA ni kituko. Hakuna chama kilichowahi kuvuka 50% ya kura zote zilizowahi kupigwa katika taifa hili. Sasa huo ukubwa wa Bwana Heche na CHADEMA anautoa wapi? Na miaka yote hiyo nayozungumza ya siasa zetu wameshiriki, impact yao kwenye siasa za nchi hii iko wapi? Tunaendelea kujitafuta kama vyama vya siasa. Wao wameendelea kujitafuta, wako hapo kwenye kura milioni 1.5 waliopata Tundu Lissu uchaguzi uliopita wakipambana na Magufuli, na sisi tunaendelea kujitafuta katika mapambano ya kisiasa. Tutaona matokeo yataleta nini, lakini kudharauliana kwamba kuna chama kidogo.
Lakini Doyo, vyama unavyovizungumzia, tafadhali kidogo, vyama unavyovizungumzia ama karibu vyote isipokuwa viwili ama vitatu vinavyoshiriki uchaguzi huu havijawahi kushinda hata kiti kimoja cha ubunge tangu vilipoundwa, ikiwepo chama chako mwenyewe cha NLD ambacho wewe ni mgombea wake. Kwa nini watu wasiamini ninyi ni wasindikizaji kwa mara nyingine kwenye uchaguzi huu, Doyo?
Chama changu cha NLD uchaguzi uliopita wa mwaka 2015 kilikuwa kwenye Ukawa pamoja na John Heche, na tumeshindwa kuiondoa CCM. Kwa hiyo tunaendelea na mapambano ya kuhakikisha tunapambana ili tuweze kupata matokeo. Swala la kwamba chama cha upinzani hakishiriki siasa zinaweza zisilete tija sio kweli, kwa sababu miaka yote ya mapambano wameshiriki na hawakuwahi kuitikisa CCM ambao yeye anasema sisi tunatumiwa na CCM. Wakati wao wanagombea walipata matokeo yapi mazuri ili tuone kutokuwepo kwao kuna athari na uchaguzi huu? Kwa hiyo ni mambo tu haya ya kutunga na mipasho kwenye siasa, lakini uhalisia ni kwamba sisi tunakwenda kushindana na tuna matumaini kwa sababu tuko kwenye kampeni.
Na wao wameshiriki chaguzi zote zilizopita na hawajafanya chochote. Mwisho majimbo ya nchini 270, lakini wao hawajawahi kuvuka majimbo 100 kuchaguliwa. Huo ukubwa uko wapi katika taifa hili dhidi ya Chama cha Mapinduzi, ili sisi tuonekane hatuna maana tukishiriki uchaguzi bila CHADEMA?
Asante Doyo. Mama Ananilea Nkya, kabla sijakuuliza tathmini yako juu iwapo uchaguzi huu wa mwaka huu unawapa kweli nafasi wapiga kura wa Tanzania kuamua aina ya viongozi watakao wachagua katika miaka 5 inayokuja, nataka John Heche ajibu kidogo hoja zilizotolewa na Doyo. CHADEMA sio chama kikubwa hivyo kwa mujibu wa Doyo, na kwa hivyo kushiriki kwenu ama kuhususia hakuna tofauti yoyote, ndio maana wao wanashiriki, ninyi hammo kwenye uchaguzi huu, Bwana Heche.
Nataka niseme kidogo kwa yale aliyosema Kitila, alafu nitamalizia kwa Doyo, kwa sababu Doyo anahitaji kujibiwa kidogo sana. Kitila amezungumza kuhusu uhalali wa kisiasa, uhalali wa kisheria. Hizo sheria zenyewe tunazozizungumza zina warakini mkubwa, kwa sababu mathalani kumetungwa sheria mpya ya inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi, lakini ukisoma kifungu cha 27 inasema hawa watu waliokuwa wanaongoza tume ya uchaguzi iliyokuwa inaitwa Tume ya Uchaguzi kabla haijaitwa Tume Huru ya Uchaguzi wataendelea kuwa viongozi. Kwa hiyo miongoni mwa hao watu ambao ni makamishna wa tume ni aliyekuwa katibu mwenezi wa CCM, ni miongoni mwa makamishna wa tume. Jaji Mwambegele ambaye alikuwa kwenye tume inayoitwa Tume ya Uchaguzi, leo inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi, ameendelea kumaintain nafasi yake na Kailima. Kwa hiyo uhalali wa kisheria wenyewe haupo, hata uhalali wa kisiasa wenyewe. Ndio maana kila wanakokwenda hawawezi kuitisha mkutano organic tofauti na kulipa watu na kuwasomba kwenye maroli kutoka kwenye vijiji. Kwa hiyo kama una uhalali, una uwezo wa watu kuja kukusikiliza na kusikiliza sera zako. Swala la Doyo kuambiwa ukweli sio dharau. Nimemchallenge, nimesema Doyo na chama chake aseme wamesimamisha wagombea wangapi. Nimesema nchi nzima hii na majimbo 272. Kitendo cha CHADEMA kutokuwepo kwenye uchaguzi, CCM ameshapita bila kupingwa zaidi ya majimbo 80% nchi nzima, kinachoitwa kupita bila kupingwa. Sasa huyo Doyo anajihitaji kwa sababu ukubwa wa chama ni kuwa na wanachama, ndio ukubwa wa chama, kuwa na uwezo wa kusimamisha wagombea. Tunakata 4,000, akutajie chama chake amesimamisha wagombea wangapi kwenye kata, akwambie chama chake wamesimamisha wagombea wangapi kwenye majimbo. Sasa kitendo cha kusema sio amefanya kampeni, sio wapi ameuze nini, maneno tu, kwa sababu hao watu ni watu wapo kusaidia CCM, ndio maana wamepewa magari na tume. Nimesema hilo pia, sijui kwa nini hajalijibia. Hakuna tume yoyote katika dunia hii ambayo imewahi kutoa magari au vitendea kazi kwa vyama ili vikashindane. Hata Marekani ambako kuna demokrasia kubwa, hata Ujerumani, haya magari yametoka kwenye bajeti gani? Ni rushwa ya watu ambao wamepewa ili wakahalalishe uchaguzi ambao tayari ni uchaguzi haramu kuanzia mwanzo.
Asante John Heche. Mama Ananilea Nkya, shukran sana kwa kutuvumilia, maanake wanasiasa walikuwa kidogo wanatupiana hoja hapa, wanachuana kwa hoja hapa. Nataka sasa nikusikie Mama Nkya. Nilisema nitakuuliza kuhusu kwa tathmini yako uchaguzi wa mwaka huu. Umewasikia wanasiasa wanachokisema. Upande wa CCM wanasema uhalali upo. Chama cha NLD kinasema kwa nini tunaonekana kuwa ni wadogo. CHADEMA haimo kwenye uchaguzi huu kwa sababu ambazo kama mwenyekiti wake John Heche amezielezea. Unaamini kweli uchaguzi huu unatoa nafasi kwa Watanzania kuamua ni kina nani wanaoongoza miaka 5 inayokuja kwa tathmini yako Mama Nkya? Mama Nkya naona ametoweka kwenye laini ya simu, amepotea kidogo kwenye laini ya simu, lakini tutajaribu kumtafuta. Profesa Kitila, bado uko nasi? Profesa Kitila? Naarifiwa nako pia Profesa Kitila naye pia amepotea kwenye laini ya simu. Kwa hivyo nirudi kwako tena Doyo Hassan Doyo. Heche amekuuliza maswali hapo ambayo anahoji kimsingi uhalali wa chama kama chako na vingine vidogo kushiriki uchaguzi, na ametoa hata mfano kuwa mmepewa hadi magari ninyi wagombea urais ili kuweza kushindana katika uchaguzi huu, na kwa madai yake ni jambo jipya hili kutokea. Unasemaje Bwana Doyo?
Kwanza huu ulikuwa mchakato wa baraza la vyama vya siasa kuvisaidia vyama ambao havina nguvu, na bahati mbaya CHADEMA walisusia vikao vya baraza la vyama vya siasa. Kwa hiyo huu ni mpango ulioasisiwa na vyama vya siasa vya Tanzania, karibuni vyama vyote isipokuwa wao kama CHADEMA, kazi yao ni kususia tu vikao katika taifa, hawashiriki vikao. Kwa hiyo hili sio swala la tume kutupa magari, sisi ndio tuliopeleka proposal kwenye tume kwamba hatuwezi kushindana na mshindani ambaye ana miaka zaidi ya 50 madarakani, twende kwenye uwanja ambao tunakwenda kushindana na mtu mwenye nguvu hiyo. Kwa hiyo sisi ndio tulioomba kama vyama kupitia baraza la vyama vya siasa, na sio kwamba ni mwarifu tu mdogo wangu Heche kwamba sio lazima jambo linalofanyika Ujerumani au Uingereza ndio jambo bora kabisa kwa Tanzania. Mwaka 95 wagombea wa vyama vya siasa wamepewa fedha na tume, na wamepewa fedha kulipa mawakala, na CHADEMA imeshiriki uchaguzi huo, labda wakati huo yuko shule. Kwa hiyo sio jambo jipya kwa Tanzania. Hilo la kwanza. Kila pili, NLD imesimamisha wagombea 180 kati ya wagombea 272 katika mikoa tofauti, na tuna wagombea wa udiwani 2400. Sasa anaposema CCM wameshinda, wamepita kwa 80%, kwanza hizo data amezitoa kwa sababu data hizo zinapatikana Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Labda yeye sasa atupe hizo data kutoka kwenye tovuti ya tume, ili na nyie kama waandishi mzione, asiseme tu kwa sababu watu wanasikiliza kipindi.
Mama Nkya, wakati ulipopotea kwenye laini ya simu nilikuwa nataka tathmini yako kama unaamini kwa kweli kutokana na yanayoendelea nchini Tanzania kama uchaguzi wa mwaka huu unawapa nafasi wapiga kura kuamua aina ya viongozi watakao wachagua katika miaka 5 inayokuja. Tathmini yako ikoje, Mama Nkya?
Labda mi niseme tu kwamba nimekuwa hapa Tanzania tangu mfumo wa chama kimoja cha siasa na sasa ni mfumo wa vyama vingi, na umeendelea kwa muda kadhaa, karibu miaka 40 sasa tunaelekea huko. Na huu uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa tofauti kabisa wa mfumo wa vyama vingi, kunieleza mimi kama mwananchi wa kawaida na kama mtu mwanaharakati ambaye anapigania haki za watu, haki za kisiasa, haki za wananchi kushiriki katika kuamua haki ya nchi yao.
Mama Nkya, kwa bahati mbaya tunakupata kwa tabu sana.
Na uchaguzi ambao
Mama Ananilea Nkya, tunakupata kwa tabu sana, simu yako inakatika kidogo.
unasikia.
Wakati tunajaribu kumpigia tena Mama Ananilea Nkya, John Heche, nirejee kwako. Msingi wa tangu mwanzo wa CHADEMA kuhususia uchaguzi wa mwaka 2025, nimeeleza kwenye utangulizi na wewe mwenyewe umetetea, ni mfumo na mazingira ya siasa nchini Tanzania. Umesema kuhusu sheria za uchaguzi, uhuru wa tume na masuala mengine mengi. Ni mageuzi gani hasa mapana mnayataka zaidi ya yale ambayo yalikuwa yameanza kuonekana yanatokea nchini Tanzania? Kulikuwa na mchakato wa maridhiano ambao ulianzishwa na Rais Samia Suluhu Hassan alipopokea kijiti kutoka kwa John Magufuli, na kulikuwa vile vile na juhudi za kufanyia mabadiliko katika sheria kadhaa zinazohusu masuala ya uchaguzi. Zilifanyiwa marekebisho sheria 4 mwaka uliopita, ikiwemo iliyounda tume mpya inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Mabadiliko gani hasa mlikuwa mnayataka zaidi ya haya ambayo nimeyataja, Bwana Heche?
Kwanza niseme kuna jambo moja la kuweka sawa. Baraza la vyama vya siasa haliwezi kuamua matumizi ya fedha za umma. Fedha za umma zinaamuliwa matumizi yake na bunge. Mimi nimekuwa mbunge, Doyo hajawahi kuwa mbunge, kwa hiyo nafikiri vitu vingine haelewi, hata mchakato wa fedha, matumizi ya fedha za umma yanafanyikaje. Kwa hiyo kwa maoni yangu na maoni ya chama chetu, hizo fedha zilipotoka popote ni rushwa na hazikupaswa kutoka. Hilo ni muhimu sana Watanzania wakaelewa, na hilo jambo ni miongoni mwa mambo ambayo yanachafua uchaguzi huu na yamefanyika ili kuhalalisha uchafu. Kwa hiyo ni uchafu mkubwa kabisa ambao huko mbeleni tutaujua. Lakini cha pili, kwenye hayo unayoniuliza, nimekutajia kwa mfano, ukisoma kifungu cha 95 kwenye sheria ya uchaguzi, mkurugenzi amepewa mandate ambayo anaweza yeye ndo aamue nani awe wakala wangu kwenye kituo cha kupigia kura. Sasa wakala anaenda kusimamia interest ya mgombea na interest ya chama anachokiwakilisha, sio interest ya mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi. Tumelalamikia tume hii, lakini ukiangalia imetungwa hiyo unayoita sheria mpya ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini katiba ibara ya 74 bado haijabadilishwa, inaitambua tume ya uchaguzi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanatukwaza sana. Kuna mambo ya wagombea wetu kuenguliwa.
Tumesema tunataka mgombea aenguliwe kwa sababu zilizowekwa kwenye katiba.
Tunasema kuna masuala haya yanayohusu sheria, lakini nimegusia vile vile swala la mchakato wa maridhiano, kwa sababu wakati mwingine masuala ya siasa yanahusu vile vile masikilizano. Chama cha Mapinduzi kujua kwa mfano mnasimamia nini, na nyinyi CHADEMA kusikia mtazamo wa vyama vingine ikiwemo na chama tawala. Ulikuweko mchakato wa maridhiano ulioanzishwa na Rais Samia Suluhu Hassan, lakini ninyi CHADEMA mkaondoka kwenye maridhiano na kuingia mtaani na kampeni ya kama hakuna mageuzi hakuna uchaguzi. Bwana Heche.
Na kwanza kinachoitwa maridhiano ilikuwa ni uongo. Bahati nzuri mimi nilikuwa miongoni mwa watu watano tangu siku ya kwanza tulipoenda Ikulu Chamwino mwaka 2022 mwanzoni katikati, na baadaye tukaunda tume ya maridhiano ya pamoja ambayo iliongozwa na mwenyekiti wetu wa wakati ule Freeman Mbowe na Abdulrahman Kinana kutoka upande wa CCM. Maridhiano yale hayakulenga kutibu matatizo, kwa sababu tulipoenda Ikulu Rais Samia alikiri kwamba kulikuwa na matatizo, watu wameuawa, watu wamepoteza maisha, uchaguzi ulikuwa mbaya. Lakini nini kilichotokea baadaye mwaka 2024 akiwa kwenye madaraka? Alirudia yale yale, wagombea wetu walienguliwa zaidi ya 60% kwenye uchaguzi uliofanyika tarehe 27 Novemba mwaka jana. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoitwa maridhiano na watu wasioaminika. Tulifanya ustaarabu, tukazungumza nao, lakini hawajaishi mazungumzo yao, wakageuza wakafanya yale yale waliofanya huko nyuma. Kwa hiyo furaha yao ni kuona vyama vya mfukoni kama hivyo vya kina Doyo, nafikiri ndio furaha wanayotaka, lakini hawataki washindani halisi wanaowapa Watanzania chaguo la nani awe kiongozi wao.
Doyo Hassan Doyo, nitakuja kwako baadaye kidogo nikuulize kuhusu sera za NLD na kama utataka vile vile kutoa majibu kuhusiana na kile alichosema Heche. Mama Nkya, ulikuwa unatoa tathmini yako kuhusu uchaguzi wa mwaka huu. Tafadhali endelea hapo, lakini jumuisha vile vile utusaidie kujua kwa nini tumefika hapa tuliko ambako kuna hisia kwa uchaguzi wa mwaka huu hauna ushindani mkubwa. Mama Nkya.
Niseme kwamba wanaofikiria kwamba wanafanya uchaguzi mwaka huu, ni kweli hakuna uchaguzi wowote unaofanyika. Na niseme kwangu mimi kwamba uchaguzi huwa ndio fursa ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchagua uongozi bora. Na uongozi bora ndio rasilimali namba moja katika kuleta maendeleo ya taifa, maendeleo ya wananchi. Ili upate uongozi bora ni lazima kuwe na ushindani. Na uongozi bora tunapoanza kwenye uongozi wa juu kabisa ambao ni uchaguzi wa rais, kumpata rais ambao ndio rasilimali bora namba moja ya taifa kwa ajili ya maendeleo, ni lazima kuwe na ushindani na kuanzia kwenye vyama na vyama vyote, kuanzia vyama vyote viwe na ushindani wa kumpata rais mwenyewe. Lakini ukiangalia uchaguzi wa mwaka huu hakukuwa na ushindani wa kumpata rais kuanzia chama cha CCM, sijui hivyo vyama vingine. Mimi mwaka huu haikutokea uchaguzi ambao vyama vingine hawakushiriki kwa sababu mbalimbali hizo ambazo zimeelezwa. Nadhani hakuna uchaguzi, ndio tafsiri yangu. Watakaosema kwamba Tanzania kumefanyika uchaguzi mwaka huu ni wale tu ambao wanataka kupora madaraka ya wananchi na kuwa viongozi, lakini sio viongozi bora, kwa sababu unaweza kuwa kiongozi lakini sio kiongozi bora, na ndio imeifikisha Tanzania katika umaskini huu. Nchi inafanya uchaguzi alafu vyama vya siasa havikufanya mchakato wenyewe wa kuchagua watu ndani yao kwa kuhakikisha. Kwa mfano marais, niambie leo hao waliochaguliwa marais wote wanaogombea urais, uniambie katika vyama vyao waligombea na nani?
Tunaye mgombea Mama Nkya.
Sasa leo tunakuja kuona na marais ambao kushindanishwa, alafu tuseme nchi hii inakuwa na rasilimali namba moja nzuri ya urais ambao ni rais bora? Hakuna.
Nitarudi tena kwako, muda unatutupa tayari mkono. Kama unajiunga nasi, tulikuwa hapa kwenye kipindi hiki tumemkaribisha Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni kada mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi, lakini ninaarifiwa na wasimamizi wa matangazo haya kuwa ameondoka kwenye laini ya simu kwa sababu ambazo alizieleza mwanzo za kwenda kwenye kampeni ya uchaguzi huko Dar es Salaam. Doyo Hassan Doyo, umemsikia Mama Nkya na ulimsikia mwanzo John Heche. Hisia za hawa wawili ni kuwa uchaguzi wa mara hii ni hauna msingi kusema kweli, na Mama Nkya anakwenda umbali wa hata kuhoji ninyi mnaoshindana mlipatikana patikana vipi kwenye uchaguzi huu. Nataka vile vile ujumuishe na sera zako Bwana Doyo, muda umetutupa mkono.
Na inaambiwa ametoweka kwenye laini ya simu. Naona leo mawasiliano yanatupa tabu. Ndugu John Heche, ziko hisia kwamba baada ya uchaguzi Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA unachokiongoza huenda hakitokuwa tena chama kikuu cha upinzani, kwa sababu nafasi hiyo kwa hakika inatokana sio tu kuwa na wingi wa wafuasi, lakini kuwa na wawakilishi wa kutosha kwenye vyombo vya kufanya maamuzi kama bunge ama kwenye mabaraza ya madiwani. Ipi itakuwa hatma ya CHADEMA, Heche?
Hatima yetu ni kuendelea kufanya mapambano haya ili tubadilishe nchi hii. Sisi haturudi nyuma, tunataka for once tubadilishe mfumo wa kupatikana viongozi ili tuwe na sanity kwenye mfumo wetu wa uchaguzi. Maisha ya watu yanahusiana na viongozi. Tatizo kubwa la nchi hii limekuwa ni viongozi, na viongozi hawawajibiki kwa wananchi kwa sababu hawachaguliwi na wananchi. Wanahangaika zaidi na mifumo ya dola na maguvu kwa sababu wanajua kura haziwaweki madarakani. Ndio maana unaweza kumsikia mtu kama Kitila Mkumbo anahoji kwamba sisi nini kinatuhusu kwenye mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Unapokuwa unakwenda kugombea uongozi wa nchi unatuhusu. Unapokuwa kwenye chama cha siasa ambacho kinapokea ruzuku ya nchi, ruzuku ni kodi zetu, unatuhusu. Ndio maana mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali anakwenda kuwakagua. Sasa mtu anapovunja katiba ya chama chake katika kujipitisha, unategemea huyo mtu akiwa kiongozi wa nchi atavunja katiba ya nchi, atavunja sheria za nchi, kwa sababu huo ndio unakuwa utaratibu wake wa maisha. Ndio maana lazima tu question hata namna walivyopatikana kutoka ndani ya vyama vyao.
Mm-hmm. Asante Doyo, nimeambiwa kwamba unakimbia kwenda kwenye mkutano wa kampeni. Nataka kwa dakika chache, kipindi kinaelekea mwisho mwisho, utuambie kwa nini Watanzania wakuchague kwenye uchaguzi huu kuwa rais ujayo wa nchi yao.
Kwa sababu nina uwezo mkubwa na mawazo pevu na nina malengo ya kuwasaidia kuondoa changamoto za maisha yao, lakini pia ni haki yangu ya kikatiba, lakini pia nina utashi wa kuwa rais wa nchi hii. Naomba wanichague, wanipigie kura kwa sababu nina sera nzuri na ilani nzuri ya uchaguzi ambayo imegusa maisha yao, imegusa ajira, imegusa afya, imegusa elimu, imegusa miundombinu, imegusa mambo mengi ya kiteknolojia. Kwa hiyo mimi nataka wanichague kwa sababu nimebeba maono ya ndoto zao katika maisha yao ya kila siku katika taifa letu.
Asante Doyo Hassan Doyo. Mama Ananilea Nkya, neno la mwisho, nataka kusikia tathmini yako. Nini unaamini itakuwa athari, kusema kweli, taathira zitakazoikumba Tanzania baada ya uchaguzi, hasa katika mazingira hayo uliyoyaeleza, ambayo unaamini uchaguzi wa mara hii hautoi picha hasa kuwa ni wa kidemokrasia na ushindani? Mama Nkya.
Kwa haraka haraka ni kwamba umaskini miongoni mwa wananchi walio wengi utakuwa zidi kuwa mkubwa zaidi. Pili, Tanzania itaendelea kuibiwa sana mali zake na rasilimali zake na mataifa nje, kwa sababu itakuwa haina uongozi bora. Lakini tatu, kwa sababu uchaguzi huu unahusu kwamba kwa mara ya kwanza tunakuwa na mwanamke mwanasiasa ambaye anakuwa anagombea Chama cha Mapinduzi, itakuwa imewaharibia wanawake kwa sababu haitakuwa imeonyesha kwamba waliogombea, akishinda mwanamke kwa mfano, kama ameshinda kwa kushindanishwa na watu ambao wana nafasi, watu ambao walikuwa washindani kamili na akashinda kwa namna hiyo. Kwa hiyo itakuwa ina picha mbaya kwa wanawake, itakuwa na picha mbaya kwa taifa. Kwa kweli Watanzania tunaweza tukadharaulika sana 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 duniani, kwa sababu nchi yetu ilikuwa ya kuonyesha mfano siku zote na kuonyesha mfano mzuri, lakini kwa mwaka huu uchaguzi itakuwa umeonyesha mfano mbaya kabisa kabisa.
Muda umetutupa mkono sana, nataka nikupe sekunde 30 John Heche umalizie. Uchaguzi huu utafanyika, mliahidi mtauzuia, kusema kweli hadi sasa mmeshindwa. Chama chako hakimo kwenye sanduku la kura, na upinzani wa vyama vingine umekwenda kushindana na Chama cha Mapinduzi. Unaiona wapi hatma ya siasa ya Tanzania, Heche?
Watanzania wasiposimama, CCM itaturudisha kwenye mfumo wa chama kimoja ambacho tuliondoka miaka ya 92. Ndio jaribio lao, ndio maana wanataka kuua vyama vyote vyenye nguvu, waweke vyama ambavyo wanaweza kuvitumia, vyama vya mfukoni ambavyo havina mtandao, havina wanachama, ni vyama vipo tu pale kwenye ofisi ya msajili. Kwa hiyo cha msingi ni Watanzania kusimama imara, Tusikubali zaidi ya trilioni 1 iende kutumika kwenye kitu kinachoitwa uchaguzi, wakati ukweli wa Mungu ni kwamba hakuna uchaguzi.
Asante sana. Na msikilizaji, kufikia hapo ndio tunakamilisha kipindi hiki cha maoni mbele ya meza ya duara. Leo tulikuwa tunaitizama hali ya siasa na demokrasia nchini Tanzania wakati taifa hilo linajiandaa kufanya uchaguzi wake mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mnamo Oktoba 29. Mezani niliwaalika hapa Bwana John Heche, yeye ni makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, alikuwa kule mjini Dar es Salaam. Tulipata nafasi ya kujiunga naye Mama Ananilea Nkya, yeye ni mwenyekiti wa bodi ya Jukwaa la Katiba na mwanaharakati wa siku nyingi wa masuala ya demokrasia. Alijiunga nasi akiwa mkoani Kilimanjaro. Tulimkaribisha hapa Profesa Kitila Mkumbo. Kitila ni kada mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi, alishika nyadhifa kadhaa ikiwemo waziri na sasa anawania kiti cha ubunge, lakini tulimpata kwa muda mfupi kutokana na sababu za kampeni. Lakini vilevile tulikuwa na heshima ya kuwa naye Bwana Doyo Hassan Doyo, mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha NLD huko nchini Tanzania. Mwenyekiti hapa nilikuwa ni mimi Rashid Chilumba. Hadi wakati mwingine na kuageni kwa heri.